Hichi ambacho Trone ametupatia, kuna mengi ambayo pia anatufunza sisi vijana ambao bado tuko kwenye safari ya utafutaji. Kuna mengi ameyazungumza. Kwa hiyo kijana ambaye labda ulikuwa uko mtaani na umekata tamaa, lakini leo Trone kuna kitu pia atakuwa amekupatia elimu kubwa sana. Angalia Trone alikoanzia. Ni kijana ambaye ametokea Sumbawanga, Mbeya mpaka Gongo la Mboto, leo hii yuko Sinza Pluto Republic. Diamond Platnumz anamwamini kumkabidhi kazi zake Zuchu na wasanii kibao kina Jux, Vanessa Mdee anamkabidhi kwa sababu tu aliamini kwenye mapambano yake. Kwa hiyo kwa wewe kijana ambaye unaamini kwenye kitu ambacho unachokifanya, kifanye kwa bidii, kwa juhudi zote, amini kuna kitu kitatokea. Sasa turudi kwa Trone bwana, baada ya kujua safari yake nzima. Trone sasa hivi ameshakuwa mkubwa, yuko mjini. Changamoto zilikuwepo hapa katikati Trone ulizozipitia na vitu vinginevyo mpaka kusimama. S2kizzy unamweka wapi kwenye maisha yako?
Naweza kusema tu S2kizzy ni kama family, yani mtu ambaye yani sasa hivi namuona kama ni familia yangu tayari. Kwa kuwa ni bro ambaye amenitangulia tayari, mimi najifunza vitu vingi sana kupitia kwake na vitu ambavyo anavifanya naona mimi nikipita mle vinanifungulia mimi njia sana. Kwa hiyo inabidi tu nivifuate kwa sababu sina jinsi, ashanitangulia na ana idea nyingi. Kwa mimi kuna vitu nikiwa viko sawa lazima nimfuate bro, kuna vitu sielewi, yeye ataniweka sawa. Na sio S2kizzy tu, yani hata kina bro Moko, kina kina Aba, kina nani, mabro wote walionitangulia mimi nawafuataga, bro kuna kitu fulani kiko sawa nifanyaje? Kwa hiyo nashukuru mabraza ambao wananifanyaga mimi niendelee kupata moyo na kufanya vitu vikubwa kama wao. Mimi ni msumbufu sana kwa maproducer, yani nawaga nawasumbua sana. Nyinyi mnafanyaje hivi kwani kwa hivi?
Kwanza ile project ya Zuchu na Joeboy kwanza imeingizwa pia kwenye sehemu kubwa ya muziki. Umeelewa, tukizungumza kwenye platform kubwa duniani kwa ujumla imepita. Simu zilikuwa nyingi sana kwa upande wa Trone. Nadhani hicho kitu kilitokea hata collab za watu mastaa wa nje ulipigiwa. Hebu tuambie ilikufungulia nini ile project?
Okay. Project ambayo nimeifanya ile imenifungulia vitu vikubwa. Ujue Zuchu ni msanii mkubwa. Alafu pia Zuchu anaangaliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo unavyokuwa unafanya let's say labda kama Sukari, ni nyimbo ambayo ishangaza watu wengi sana. Pia hata mamangu pia kuamini, wewe umefanya? Hapana. Nikamwambia mama, mimi mwanao.
Sio wewe.
Unajua mama sasa proud na mimi sana kwamba dau ni mwanangu, yani ni kwa simu dakika mbili bana. Kwa hiyo mimi nilifanya ile project pia hata yeye mwenyewe Zuchu ilimshangaza akasema, "Hey, sijaifanya kitu kama hiki." Ya kweli ukiangalia hata nyimbo za Zuchu zinafanya vizuri sana, lakini ile project ni mpaka leo ilivyo, yani ukiangalia hata tuzo zimeniingiza pia kwenye tuzo sasa hivi. Ya, watu wanaangalia kafanya kitu gani, wanaangalia kumbe kafanya project hii, tumweke nominee. So inanifanya mimi niendelee kupata moyo kuendelea kupata kitu kama kile, sio unajua. Ya, kwa hata Zuchu mwenyewe nilimuona kashangaa, basi na mimi ndo nashangaa zaidi, naona kama kumbe naweza nikafanya kitu kikubwa zaidi ya hiki. So nafurahi, imenifungulia vitu vingi sana. Ya, yani hata jina langu pia sasa hivi, kwa kipindi mimi ilikuwa yani watu hawanijui kwa sababu hujafanya kitu mtu hawezi kujua. Kwa hiyo mtu ambaye bana huyu kafanya Sukari, mtu anashangaa ndio huyu. Ya, kwa hiyo nitengenezea imenipa ukubwa pia, yani nashukuru Mwenyezi Mungu. Ya.
Sasa kuna kitu ambacho mimi nataka nikipate kwako Trone. Ukiachana na Sukari, ukiachana na magoma yote ambayo umeyapika, watu wanatarajia sasa kuona fadhila yako ambayo S2kizzy aliipata kutoka kwako, yani alikupatia, naye aone pia mtoto ambaye nilimtengeneza kuna kitu anakirudisha katika jamii. Kuna plani yoyote ambayo sasa hivi Trone anaitengeneza na yeye kutafuta mtu ambaye huenda hana jina kabisa na yeye kuweza kumweka kwenye ramani, kwa sababu S2kizzy alikuona huna jina na aliamua kusema nasimama na huyu kijana. Hii ipo kwa Trone.
Ya, kama naweza kusema kwanza ilivyo mimi na wasanii wengi sana ambao wanatamani tufanye vitu vikubwa na wenyewe waende. Kwa mfano naweza nikamsema Yasluni Yami kaimba ile Sina Mwingine project kwa J, nadhani imehit sana. Ya, na ni msanii ambaye anafanya vizuri. Mimi yule alikuja katika tulikuwa tunafanya session za free pale Pluto, kwa session ya siku hizi kwa ni ya wasanii kufanya bure. Alivyokuja nikaona anahangaika sana, alafu amepanga mstari kuna watu wengi zaidi 500 400. Mimi kama huyu anajua, nikaamua mimi nifanye naye, kana huyu mimi ngoja nifanye naye kitu. Kile kipindi nikajitahidi sana, mimi nikaona huyu msanii ni mkali sana. Nikampigia mawe yangu nini, nikamsimamia, nikamtafuta mpaka RJ, nikamwambia RJ, huyu msanii ana kitu, sababu ni DJ mkubwa, hii nyimbo za Itaondoka, niamini mimi. Aje kaisikia kama naye kweli. Kwa hiyo nilimpa ajili nyimbo na kuiachia nyimbo ikaiti. Yani ni msanii wangu mimi. Umeona? Kwa mimi nafurahi kuona kumbe mimi mwenyewe naona mbali, naona kwa huyu msanii tukifanya kitu kitakuwa kikubwa. Na kweli kimekuwa kikubwa. So yani nafurahi sana kuona vile kwa sababu yani inanitengenezea mimi pia kupata moyo kuendelea kusaidia watu. Na pia mimi na wasanii wengi ambao sijakaa tu nikatulia sasa nianze bana hapa sasa ndo naanza. Wasanii wangu ni 1 2 3 4 5 nitakuwa na hivyo. Lakini hiyo plan ninayo since day one. Pia ni mtu ambaye mwenyewe napenda kusaidia sana. Yani one day yes, naamini hivyo.
Sasa ikitokea kuna msanii ambaye anataka kumapproach Troni bana, yeye mwenyewe anaelewa jinsi gani ya kusaidia. Kwa hiyo tumia lugha nzuri na kauli nzuri ya kuweza kumuomba bwana Troni ili mradi aweze kukusaidia. Sio kwa sababu amezungumza hapa kwamba ana moyo wa kusaidia na wewe ukasema ngoja na mimi nimuingie. Sio hivyo bana. Kuna kauli za kutumia kuweza kumuomba mtu. Troni, tunaona bana fainali za kombe za dunia ziko kwenye moto na tumeona baadhi ya timu zetu Afrika zinatuwakilisha vizuri. Ukiwa kama producer, lakini pia una muda mwingine unapumzika nyumbani na vitu vinginevyo unacheki kombe la dunia. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Na yani hapo kiukweli na si mimi watu mpaka wanashangaga. Sijui ni nini, yani ilivyo mimi tokea kipindi mdogo nilikuwa napendaga sana kuangalia, nilikuwa napendaga sana Madrid. Na pia nilikuwa napenda Madrid kutokana na kwamba Ronaldo alikuwepo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi unaweza kuniambia hata timu 10 zikanishinda. Ni kwa sababu tu yani sijui, yani sio mimi tu, hata ukiangalia Stukizi pia bro wangu. Mbona mimi nafuatiliaje mpira? Waamuzaga mbona mpira upendi vipi? Ya, lakini sometimes mimi napenda sana kwa nasikia sana labda mimi Simba naipenda. Ni shabiki wa Simba. Ila sio kama ni mfuatiliaji wa ndani ili kuwajua na nini, lakini nikisikiaga wameshinda nasema da bora. Ila tuko tumeshinda naona da kweli. So napenda mpira kwa sababu pia inabidi vitu vingi tupende tu kwa sababu ndio hivyo. Hauwezi kuwa unapenda kitu kimoja tu muziki milele utakufa nayo, haiwezekani. Ya, sasa mimi niko Simba sasa hivi. Hivyo jana nilikuwa naangalia mchezo wapi, si Mexico na wapi? Nilikuwa naangalia ya mpira nimetulia mwenyewe home naangalia zangu. Ya.
Kwa hiyo wewe ni shabiki ambaye hupendi yani kufuatilia deeply sana.
Sio mfuatiliaji sana, lakini najua kabisa kwamba hapa
Sasa kwa hiyo leo Leno leo inacheza leo, kwa hiyo unaenda kuiangalia.
nitaangalia nikipata nafasi kama mabiti yaisha lazima niende. Hata sina muda, nimekaa tu nifanye nini?
Troni bana, nikukumbushe kitu ambacho mimi nilikifuatilia pia. Hichi kitu ambacho kinatujenga. Sasa hivi tuzo zimekuwa zinawapa nafasi kubwa sana na maproducer na hata wasanii pia. Tumeona kuna baadhi ya nominate kama hivyo umetuambia umewekwa. Lakini kitu ambacho tunachokuwa tunakiona sio kile ambacho tunakihitaji kwenye hizi tuzo. Watu wengi wakilalamika kwamba labda tumweke Troni kwenye producer bora wa mwaka kwa sababu ana mikono mingi, lakini matarajio ya watu yanaenda tofauti na vile. Wewe kama msanii huwa inakukata vipi
Hiyo nani, kwanza kuna kipindi mwenyewe nikaa nikajifikiria kama kuna tuzo hizi, tulikuwa tuzo gani zilifanyika hapa juzi kati ya BASATA.
zile za BASATA?
Sikujua tu yani ilikuwaje, kwa sababu pia mimi nikaa mbona mimi ni producer, lakini kwa nini mimi sijashiriki wakati mwenyewe na nyimbo zangu zimefanya vizuri. Kwa hiyo nikaona labda muda bado, kwa sababu vitu havitaki haraka. Unavyoona mabro wamechukua nini na nini, mimi naamini inabidi niongeze juhudi ila nije na mimi nipasue. So nikaga nikauliza paka management yangu, niuliza wanangu vipi, akasema hamna, itabidi tuongeze mawe sana, alafu pia kitu kingine tuangalie tunafanyaje, tufuatilie kiundani zaidi, maana hii nasikia na kwa kwamba wanatuma linki, unabidi sasa uji nani mwenyewe ujisajili ufanyaje. Nikaona basi mbaya. Sasa nilivyoendelea ni tulia zangu tu, nadhani ilikuwa ni wiki kama mbili zilizopita. Niliona nipiga simu mtu akasema kuna tuzo umeingia na mimi tuzo gani? Ilikuwa ni NXT, ilikuwa ya Nigeria, kubwa hizo tuzo, kubwa sana. Nikasema nione kuziangalia zile tuzo, nimeshindanishwa na maproducer wakubwa. Na nimeingia nominees. Ukiangalia maproducer waliomfanyia Asake, sijui nani, sio kina nani, kila timu kana naye. Na mimi nimejiweka. Nyimbo gani imeniweka? Imeniweka Fire Zuchu. Na Mungu wangu, kumbe vitu vinawezekana, si unaona? Kwa hiyo ikanipa moyo, nikaona basi jamani, kama ni ya kwetu ni ya kwetu, na kama tukikosa bana, unajua tuzo ilivyo, tukikosa next time utakuja utapata. Ya, kwa sababu mimi naangaliaga pia Watu wengi na mwingine anakosa leo, kesho anakuja anapata. Kwa hiyo mimi nakuwa naamini hata nikikosa fresh tu taongeza mawe, kama ni yangu ni yangu. Yeah.
Trone umekuwa mnyama sana, na unyama huu nadhani kwa sababu unaishi na wanyama wenzio kina Stukizi, Diamond Platnumz, lakini watu wanatengeneza sana matabaka kutoka Pluto kwamba ni watu ambao wanafanya kazi za Wasafi sana, lakini hawaoni sehemu nyingine, labda Trone labda akafanya ngoma labda na Alikiba, akafanya ngoma na Harmonize. Hii kwako haikutengenezea ubaya kwa baadaye?
Ilivyo mimi nasemaga tusema tu kwa sababu ya ni kweli sijapata project hizo za kusema wewe niachie project hizi kidogo watu wasikie. Lakini sio kama si wish. Na wish kufanya kazi na mabro. Mimi napenda muziki sana. Alafu mimi nipo kibiashara kwa sababu mimi nikikaa na hata wasanii wakubwa kama Diamond nikikaa naye, yeye akili yake imekaa kibiashara. Umeelewa? Diamond kila anachokifanya yeye anafanyaga kwamba anafanya hiki kitu kitaniingizia hivi. Kwa hiyo lazima ujifunze, mbona Biggie anafanya hivi vitu? Usema Diamond katoka hapa eti kaenda sijui wapi, kaenda wapi, si kaenda wavuvi sijui wapi. Yaani pale ashaingiziwa hela. Sio unaona? Kwa hiyo najifunza. Kila kitu ni biashara. Kwa hiyo ikitokea project tunakaa chini, tutaongea. Mimi nafanya business, ninapofanya hata na Wasafi, sio nafanya bure. Wananilipa pale. Ikitokea nafaa kwa Kiba, sijui kwa Harmonize, basi ukiniona pale, ujue tumeongea, tumeyamaliza, tunapiga mawe. Naamini muda upo tu, tutafanya vitu vikubwa. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, watu wananiamini na I promise tutafanya vitu vikubwa sana.
Ukaa karibu na Stukizi ndio imekusababisha kufanana naye sana, au ni chemistry ambazo labda zimeweza tu kuwepo katikati hapa? Maana da ujue mtu akikuangalia akipita kwa mbali ta zombie yule pale. Hii unahisi ni nini labda imetengeneza muonekano wa wewe na Stukizi kuendana sana, urefu, mazingira, rangi na vitu vingine?
Hamna, inatokea tu. Mimi sijui kwa sababu ni mtu ambaye ameniinspire sana, si umeelewa? Nimemfuatilia sana. Ujue mimi naongea ukweli kutoka moyoni, ni mtu ambaye niko namfuatilia tokea kitambo. Kwa hiyo lakini sio kwamba eti kuna vitu vingine namfuata, siwezi kufuata vitu vyake vyote. Lakini tu ni nahisi labda damu zimeendana, kwa hiyo nikuta na kwa hivyo. Yeah, so hivyo tu.